Mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself, Shineda Infos on Instagram. Tupo na kapteni wa muziki wa Bongo Flava Tundaman, ametoka Planet Bongo. As you see us, tumepiga zetu black on black. Mzee wangu vipi?
Fresh, umeona?
Eh, leo black on black ile.
Black, kabisa.
Na hatujaambizana wala nini?
Yaani Jumatano fulani vya black.
Noma sana. Hivi Tunda, leo nataka nifahamu kutoka kwako. Aim yako, nia yako kubwa kuingia kwenye muziki ilikuwa ni nini? Kwa sababu nimesikia maoni tofauti tofauti kutoka kwa watu wanazungumza nia zao za kuingia kwenye muziki. Wewe binafsi nia yako kubwa kwenye muziki ilikuwa ni nini?
Mimi bwana nataka kumkomesha mtu.
Ulitaka kumkomesha mtu?
Ya, maana alinipa hasira mpaka nikaimba. Ni Matonya. Kipindi ambacho nimefanya Vaileti, nimefanya vizuri. Alafu mapokeo yani imekuwa yani mtu ambaye umemwandikia kama vile bwana ni kama bwana wewe nini bwana wewe mimi ndio nishaimba. Bwana basi mimi nikwambia na mimi najua kuimba. Kwa hiyo namshukuru sana Matonya. Asingefanya vile nafikiri mimi hadi leo nilikuwa siimbi. Hiyo hasira zile nikaandika ndio ile goma la Naila, nilichomoa. Mungu akasaidia likachomoka. Kwa hiyo baadaye ndio maana siku ya kwanza nalipa 400,000 kwenye show, promoter Bonga alilipa 400,000, nikawa namchungulia kama huyu jamaa 400,000 ya yote yangu, sababu ngoja mpira kipindi kile nalipo 20,000 na mechi ngumu, ushadaka ushachunika kote huko.
Au vipi?
Afu unapata 20,000. Sasa mtu leo kwa mara ya kwanza unapata 400,000 cash afu yako. Afu mtu anapoenda baba mimi sina hela na show yangu ya kwanza nilifanya Dar West pia naikumbuka. Kwa mimi Alikiba pamoja na TMK Family nililipa 400,000 kwa mara ya kwanza, hela ambayo sikuwa sijawahi kuishika. Kwa hiyo nashukuru sana muziki.
Kwa isingekuwa Matonya kutia hasira ungeendelea kuandika mpaka leo hii.
Yaani ngana mama kama maana mimi ngoma imeandikwa matunda man, yani nafikiri ngoma zangu zote zilizotoa zingekuwa za Matonya. Nafikiri hivyo kwa sababu ilikuwa sababu kama naandikia watu na napata hela. Yaani hata kama sababu mimi kipindi kile nilipo 400,000 nimeona nyingi. Kwa Matonya zangu angekuwa nipa laki laki kwa kila nyimbo. Mimi kwangu mimi nilikuwa naona nyingi pia.
Safi sana.
Kwa namshukuru pia na yeye pia. Ya kufanya vile nisingekuwa hapa sasa.
Nzuri. Sahihi. Kuna mambo mawili ambayo yanasemwa kwenye mtu kujikimu kimaisha. Kuna mmoja anasema maendeleo, kuna nyingine mafanikio. Kwenye muziki wako au kwenye maisha yako Tundaman, wewe umekiweza kipi? Kwenye maendeleo au kwenye mafanikio?
Mimi vyote.
Yote.
Ndio nayo na mafanikio ninayo. Mtu hawezi kuendelea afu kama una mafanikio.
Ni vitu viwili tofauti lakini.
Lakini vile ambavyo vinaendana.
Wewe una mafanikio na una maendeleo.
Kwambia njoo. Oye, njoo. Natembea bana. Unamfuata. Kwa hiyo umeisikia wito lakini umefanya tukio la kutembea. Kwa hiyo huwezi kuendelea ukiwa huna mafanikio. Ah, jamaa ameendelea kweli bwana. Mafanikio yake hana mafanikio lolote.
Haipo hiyo eh?
Hamna.
Share nasi basi ya maendeleo ya mafanikio ambayo kwa namna moja au nyingine umeyapata Tundaman.
Kwanza kitu cha kwanza, sisi mimi mtoto wa Kiislamu naamini kwamba ukifa kuzikwa na watu wengi una dalili njema ya kwenda peponi. Yaani kuzikwa na watu wengi. This time na watu wengi sana nyuma yangu. Ambao hata leo au kesho nikifariki nitazikwa na watu wengi sana kwa dalili njema ya kwenda peponi. Cha kwanza. Cha pili, binadamu kama binadamu ukishaanza kupata 200 300 lazima kuna vitu utavifanya tu kama binadamu. Si ndio bwana?
Ndio.
Kwa sababu maisha yana formula yake.
Sahihi.
Kama hivyo umeoa, ushafikisha nusu ya Uislamu, nyumba umejenga, gari unazo kutembelea, ni maendeleo ambayo kila binadamu anatamani kuyapata hivi vitu ambavyo mimi tayari nishavipata na nashukuru Mungu nimevipata. Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana kama sijui nina ndege na nini, sina ndege, sina chochote. Ila maendeleo yangu ni hayo ambayo at least hela ya kula familia yangu naipata, na vibiashara vya 200 300 navyo na tin namba ya biashara. Unajua kuogopa sana.
Unatinamba biashara eh? Nzuri sana hiyo.
Ya, kwa hiyo kila binadamu lazima upate, usitegemee tu show, sababu show zipo. Na nimeona wasanii wengi ambao wanategemea show, this time mtu anakuomba shilingi 2000 3,000. Kwa hiyo nimekataa hivyo vitu. At least nikikaa kila wiki unaweza kuongeza 800,000 milioni. At least familia ikusumbui, watoto wanaenda shule. Hayo ndio maendeleo ambayo mimi mwanzo nilikuwa sina, this time na.
Nayo. Sawa. Katika pesa zako nyingi au kubwa ambazo umewahi kushika mkononi kabisa kuwa nazo au kutembea nazo kwenye gari ilikuwa shilingi ngapi?
Kuzishika mkononi
Au kutembea nazo hata kwenye gari au kuwa nazo mkononi
80 isha kutembea
kwenye gari. Hivi ulikuwa unajua pia kuwa na kiasi kikubwa kama hicho hata kama ni za kwako ni kosa kisheria?
Sasa si ndio napeleka benki au kwa sababu kuna sehemu nimetoka kuzichukua. Kwa hiyo nikaa nazo kwenye gari nazipeleka benki.
Benki.
Kwa hiyo nilikuwa naenda benki. Kwa lakini kwenye gari ninazo mdogo mdogo mpaka benki.
Mpaka benki. Uhitaji hata ulinzi wala nini?
Ulinzi wa nini bwana, mimi kwa downtown kitambo. Kwanza mimi uzuri mimi yani na hela hujui, sina hela hujui. Yaani mimi wazo siku kwa ni mkabe tu ndo nakuta sina hata 100. Siku sema leo ngoja leo ana hata 100 ndo nakuta nina hela. Kwa kwanza mimi huwa sipendagi hata show off. Yaani katika mtu ambaye sipendi show off ni mimi. Ndio maana sometimes naweza nikaenda sehemu kwenye bata hivi, watu wanachukua mabango leo. Bango limeandikwa sijui nini nini nini, na wachora tu. Mimi nakunywa kinywaji changu cha Mokola vizuri kabisa hadi asubuhi, jajelo cha buku.
Yeah.
Nimemaliza.
Safi.
Yes.
Kwa kumalizia hili swali lipo trending sasa hivi na watu wengi wanazungumzia mitandaoni kuhusiana na hali ya afya ya Mkubwa Fella. Najua wewe ni mtu wake wa karibu, mmebahatika kufanya kazi kwa pamoja kutoka Babu Tale mpaka kwa Mkubwa Fella. Nataka hapa tulipo tuendelee mbele, tusirudi tena nyuma kwa ambao amezungumzwa. Unahisi labda hapo awali wasanii mmekosea wapi mpaka zile taarifa zimeanza kutoka kubwa sasa kila mtu anashindwa, yaani wasanii waliofanya nao kazi wanashindwa labda kumpa support Mkubwa?
Hatujakosea popote wasanii, sisi tuko sawa. Lakini mimi mara mwisho kufanya kazi na Mkubwa Fella ilikuwa muda mrefu. Hiyo hata taarifa za kuumwa hapo unazisikia tu juu juu, yani sio rasmi. Lakini kitu kikubwa sio swala la kuzungumza sasa hivi. Lakini swala kubwa ni kwamba Mkubwa ameplay part mbili. Ameplay part ya kwenye siasa, ameplay part ya kwenye muziki, entertainment. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi, Babu Tale ni mtu wa karibu sana. Niliwaona na Mkubwa karibu sana.
Bana, tulikuwa tunajiuliza bana kabla ya interview, why Babu Tale yupo kimya katika hili?
Yaani mimi ninachotaka kukimbia kwamba Babu Tale ndio anatakiwa awe msemaji wa familia ya Mkubwa Fella. Tunamuomba sisi kwa sababu yeye ndio anaweza kuconnect pande za msanii na pande za siasa pia.
Familia pia.
Yaani familia ndio aende kule akachukue details zote za Mkubwa Fella, afu yeye ndio awe anazitoa kwa jamii kwa pande kwa namna gani? Kwamba yeye ndo anaunganisha wasanii, kama kwa swala la kuchangia achangie, yeye ndo atakuwa ana connect wanasiasa, kama kusema kuchangia achangie, kwa sababu naweza nikasema Mkubwa Mwana FA aende kwa Mkubwa Fella. Sawa, ni meneja wa muziki, lakini Mwana FA nafikiri hana ukaribu sana na Mkubwa Fella kama alivyokuwa nao Babu Tale.
Babu Tale, sahihi.
Kwa mimi nataka Babu Tale ndo awe kama msemaji wa familia ya Mkubwa Fella, kwa sababu Babu Tale sisi tunamjua kabisa kama alikuwa rafiki yake mkubwa muda mrefu, na inawezekana hata alivyoenda WCB kuna mmoja alichangia, mmoja mwingine achukuliwe. Yaani na wasiwasi kama mimi namtaka Fella tu, basi kama mtaka Fella mchukue na mkono na Tale, au mtaka Tale, kama mtaka Tale mchukue na Fella. Yaani inawezekana ile swali lilikuwepo. Yaani sitaki kujua, cha msingi wa Babu Tale ndio awe msemaji wa familia, kwa sababu Babu Tale anaweza kusolve lolote lile bila media kujua. Hiyo anaweza kusaidia, anaweza kumpigia simu Tunda kwa wakati wake, ana namba ya wanasiasa wote, ana namba ya wasanii wote, kwa hiyo anaweza kumsaidia Fella kwa bila maneno yoyote, yani vitu vikaenda smooth na Mkubwa akapata ahueni. Mwenyezi Mungu kama kupona atapona, Mwenyezi Mungu, lakini kwa juhudi zitakuwa zimefanyika za kumsaidia apone, na Mwenyezi Mungu inshallah yeye ndo mponyaji.
Yeah. Sawa, asante sana kwa muda wako my brother.
Love brother, pamoja.
Lako litakuwa limefika, Mkubwa Fella atakuwa sawa.
Tale.
Babu Tale atasikia pia.
Tale sikia. Na mimi nitampigia.
Asikie. Sawa.